So kama kawa kama dawa wa adau wa Alobo Vibes TV, siku ya leo kabisa tumeendelea kutembelea kijana machachari ambaye anaitwa Bwana BM, the big designer in the camp. So on the mic uko na mimi mtangazaji wako mashuhuri kabisa Paul Kevin, and behind the camera uko na Stone Media. So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, follow me uendelee kujipatia update nzuri za TV yako, nifuate. Vipi mwamba?
Safi mzee.
Habari yako?
Ah, mzima kabisa.
Nakucheki hapa.
Weze weze, mambo yanaenda.
Fanya mambo ya kazi kazi.
Ah, tunakiwasha kwanza mdogo mdogo mzee.
So ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, bwana BMK. Bwana BM, siku ya leo tumeamua kutembelea sisi.
Yes. Okay, karibu sana.
Yeah. So nitaka kwanza ujitambulishe kwa watu ambao wanakufuata right now, kwa majina yako unaitwa nani?
Okay. Yeah, kwa majina mimi najulikana kwa jina la BM Design, ni graphic design hapa kambini Dzaleka.
Na kwa watu ambao wasiojua masinonim ya vitu kama hiyo neno BM inamaanisha kitu gani?
Neno BM ni acronym kwa kimombo zaidi. Ni acronym ya real name yangu. Means B na maana yake, M na maana yake.
Yeah, ndio nikitaka hizo maana.
Ndio nikifanya nikitia short, nachukua B, nachukua M, inakuwa BM.
Yeah.
Ya nikisema nifungue, B ina stand for Bilo, niko Mbembe, right?
Yeah.
Ni Bilo Mbele.
Bilo mbele.
Ndo real name.
Yeah.
M ni jina ya mzee, real means mzee ni twin. So twin kwenye kabila yetu anaitwa Monga and yeah, so ndio ina stand for M, Monga.
Monga.
Ndio nikachukua B ya kwangu, M ya mzee, nikalink pamoja ikakuwa BM. But tukija kwenye surname, na surname nayo vile vile ipo ni real.
Okay, ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nadhani umesikia the way gisi bwana BM amejieleza kutokana na umahususi wa jina yake ile neno BM. Amesema inamaanisha kuwa ni Bilo mbele na ile la pili B, ile M inamaanisha Monga. So bwana BM, nitaka nijue una miaka mingapi, umri wako uko aje kwanza? Miaka yako halisi.
Miaka yangu ya kuzaliwa labda nisiifiche sana, maana mimi ni mtu nazoea kuweka maisha yangu private, nazoea kuiweka like secure kidogo, but hivyo unauliza kama mtangazaji, wacha nikuridhishe, miaka yangu halisi nina miaka 22.
22.
Ya 22.
Okay, na nitaka kujua umezaliwa nchini gani na wewe uko mtu wa nationality gani?
Oh, mimi ni Mkongomani, nimezaliwa DRC, South Kivu, Uvira.
Okay. So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nadhani umesikia the way gisi bwana BM amesema kuwa yeye ni Mkongomani, amezaliwa South Kivu pale Uvira. So bwana BM, nitaka nijue kufuatana na kazi yako ambayo unaifanya za designing. Kwa sababu kwa kweli nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii graphics zako kule zina trend sana. Alafu nikiangalia poster fulani BM, nikiangalia sijui kitu fulani BM, nikiangalia card fulani BM, business card BM. Nitajue je, hapa kambini hakuna wengine madesign ambao wanaweza kuwatafuta au ni kwa sababu BM anafanya kitu gani? Kwa sababu kila kitu kwa BM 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 BM. Why?
Madesigner wapo. Na kwa hesabu yangu I'm sure tunaweza kuwa more than 10 hivi. Madesigner wapo, ila sema tunachozidiana ni kitu gani? Mna depend na the way mna fight. Because you know, paka yule ambaye anajua no, mimi kama sina kazi for a day siwezi tumika, but wewe unasema no, me fighting do fighting, even if niko na kazi, even if sina, na fight. And ile wakati hauna kazi ndo wakati mzuri sana, maana ndo mind inakuwa ina set fasi moja ndio unatumika. Means ina depend na hustling spirit yako, unapambana kivipi. You know, designer wapo and wapo wengi tena wazuri zaidi maybe than me, but tatizo unakuja ni hapo sehemu moja, wanapambana kivipi? Unakuja huyu yuko mwiki, yuko mwiki, yuko photography, videography, so hana ule muda wa kufocus kwenye design, means anagusagusa juu juu.
Yeah.
But unakuta mimi for example professionalism yangu ni graphic design, means tuna fight, tunaenda ndio tokea kuta even skills yangu na wale wengine tutakia tu tunazidiana kosi ana fight mwiki mwiki, but mimi ni graphic design kwenda mbele.
You are specially. No. Nazidiana. And then nitaka kujua bwana BM, how much years umeanza uko katika hii tasnia ya designing, ni miaka mingapi?
For now no, ni miaka 5 misita, 5 kuelekea 6 hivi, maana nitokea mwaka 2017, 2017 hivi mwisho.
Na kitu gani ambacho kimekuinspire mpaka ukajikuta kabisa ukakuwa design mzuri?
Je, ilikuwa ni talent au kuna sehemu fulani umesoma, umelearn kwenye school fulani, au umefanya ma research zako kama vile matutorial? Kwa sababu unajua wengine wana maprofesa ambao wako online kama vile tutorial, kama vile sijui masuala kama yale.
Kwanza kabisa mambo ya graphic design sikuwahi kuisomea sehemu yoyote ile. Hiki ni cha kwanza, na kilicho ni inspire mimi kusema nifanye mambo ya graphic design, unajua shuleni some days ago, some years ago I mean, ilikuwa kama mwaka wa 2016 hivi, wakati nafaa chuo kikuu pale. So kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anazoea kutushuti mapicha pale, alikuwa ni photographer tunasoma naye. Anatushuti mapicha afu anatupatia mapicha haziko edit.
Yeah.
Anashuti kwenye kamera afu anatupa picha haziko edit, haziko edit.
Haziko edit.
So kitizama kazi anafanya ya wengine nje, ana edit picha vizuri sana. Afu kitizama ya kwetu huko anatupa haziko edited. Kile kitu ikaniuma sana. Maana nilikuwa nataka nikiona picha kweli nione ile inawaka, imekosha kabisa kila kitu.
Kabisa wameikosha fresh kila kitu.
But anakupa picha haiko edited. Ile kitu ikaniuma sana. Nikamsogelea nikasema, bro, unatumikisha app gani kwa kuedit hii mapicha ili utakapokuwa unatupatia picha zetu tuwe na edit wenyewe?
Ninyi wenyewe.
Ule jamaa alizinguaka, nisio muongo, alizinguaka. Akanipitisha kushoto kulia, akanizingua mbo. Nikatake easy, nikafuata rafiki yake. Maana si unajua ukishakuwa nafaa kitu lazima jamaa yako na atajua kile kitu.
Yeah.
Nikamfuata ule jamaa anatumia app gani kutumika? Akaniambia jina ya app Adobe Photoshop. Nikaenda nyumbani nikauza bando, ilikuwa siku fulani hivi kama Saturday Sunday. Nika download kitu usiku nikatia kwenye computer nikaanzisha kazi. Na nilipofungua, nisio muongo, ni kitu kimenichanganya kabisa, maana kilikuwa kitu kipya machoni, naona nasema I can't, yani hapa siwezi kitu.
Uliona vitu vingi sana kabisa. Niende wapi, kushoto, kulia, hii safari nifanye kitu gani?
Ya. Hamna kabisa pa kwenda. Nikasema ah, hapa nafanyaje sasa? Nikamfuata mwamba tena, ule ule rafiki yake ule jamangu.
Yeah.
Ewa, niki kitu mwa kiko hivi complicated nini nini? Akaniambia ya ndio hivyo. We pambana, sawa umfuate mwenyewe akonye. Akaonyesha ah, ule jamaa mwenyewe kiburi imeshamzidi, sasa ndamfuataje?
Akuonesha.
No way. But nakumbuka huyo jamaa aliwahi kunishauri wala kunionyesha mambo mawili. Na ilikuwa ni mambo katika yale yale mambo ya kuedit picha.
Yeah.
Aliwahi kunionyesha mambo mawili, ilikuwa ni kupunguza mwanga wa picha na kuongeza color ya picha.
Na kuongeza.
Kupunguza ama kuongeza mwanga wa picha na kuiongezea color. Ndio command mbili alionyeshaga. Na ndio mtu pekee ambaye mimi nakuwa na consider like mtu aliwahi kunifundisha graphic design ama kuwahi kunifundisha kitu Photoshop ni yule tu. Ewa, na anafanya, mimi naona anafanyaka hivi juu ya kupunguza mwanga na anafanya hivi juu ya kufaa color. Apart from huyo sina mwingine. Na mengine ilikuwa ni kujituma, unaingia kwenye kitu unafungua, imagine more than 5 years huko kwenye kitu, ni must uwe na ujuzi fulani, ni must kama tu unajua unakiingia kwa nini na unatafuta nini na una fight kwa nini, ni must utakijua tu.
Ukijua
Na kwenye mambo ya matutorial, labda kwenye ule mwaka wa kwanza wa pili hivi ndio tulikuwa tunafuatilia matutorial, but ilifika level fulani wanasema ah, tutorial zenyewe sasa ziona ni za chini, ah, huyu anafaa hiki, ah, nishapita huko.
ndio ulifuatilia tutorial. Na acha.
Tutorial zenyewe sasa ziona ni za chini, but mwanzoni unakuta kilikusaidia, ndio siwezi nikakataa, but inafika muda fulani even tutorial ile video anakuonyesha fanya hiki fanya, na wenyewe unaiona ni ya chini na unapandisha skills.
Chini sana. So nitaka kujua kipindi kile ulikuwa una hustle kuhusiana na kutetea talenti yako, ni challenge gani ambayo umeipitia sana kabisa ukasema mpaka ukatamani kukata tamaa? Je, ilifikia siku ukasema nakata tamaa, au ulikuwa na ile kujipush unasema tu never give up, never give up?
Yeah, ile spirit ya kusema hapa nachoka na give up inakuwaga. Usidanganywe na mtu kwenye kila spirit ama kila hustle anakuwaga na ile, kuna sehemu fulani anakuamaka anasema hapa I can't, hapa nachoka, but kuna kuja spirit nyingine ndani yake na mboost, fight, endelea tu, maana kesho pazuri.
Sema I can't. Endelea. Pazuri.
Na ile spirit iliwahi kunifikia kusema no, hapa I can't. Ilikuwa ni muda gani ule? Ilikuwa ni muda fulani nikikazi zaidi, mtu anakufuata anamwambia no, anataka nifanyie kazi fulani, kwanza business card ama flyers. Ya kwanza mimi kusikia neno flyers ilikuwa ni humu Malawi.
Ya kuchanganya kusikia flyers kitu gani?
Nikamwambia flyers, nifanyie flyers.
Hiyo ni ndege, ni kitu gani?
Ah, my dear, flyer ni kitu kitaruka ni.
Kitu flyers ni
Ilikuwa ni ngumu sana man. Ah, nifanyie flyers. Kaka nikafikiria fly. Unakuta ni changamoto. Hautaambia mtu flyer ndo nini?
Ndio kitu gani? Atakuona kama vile hujui kazi yako.
Hautamuuliza mwenyewe. Atakuwa kama ah, haujui wenyewe huko.
Yeah.
Hautamsema flyer ndo nini? Mtu anakuambia nifanyie portfolio. Ni jina ngeni yenye up to now pako mwenye ukiambia ielewi.
Nifanyie portfolio.
Hata mimi mwenyewe ukiniambia portfolio sijui mwenyewe.
Portfolio. Unaona? Sasa unakuta ni kitu, ni challenge fulani na unasema hapa vinanishi. Ujui kwanza kitu chenyewe ni nini? Utaki design aje na ujui ni nini?
Yeah.
Haujui ni nini? Sasa uta design aje? Utalomba ma information gani na ukijui kitu chenyewe nini?
Ni kitu gani?
Unakuta ni challenge fulani na kuvunja moyo. Hicho ni cha kwanza. Na cha pili, kwenye mambo ya makompyuta haya, na ni kawaida kwa kila user wa kompyuta anajua hiki kitu. Kunafikia sehemu fulani kompyuta na scratch.
Yeah.
Ma project ya watu yanajaa ndani, nini kila kitu kinajaa, kompyuta na scratch.
Na scratch.
Ulifika muda fulani kwa tumika project fulani ya mmoja mangu wa USA, ilikuwa ni magazine. Ilikuwa kama na 42 pages. Ilikuwa kwenye laptop yangu ya zamani iliyoharibika. Sasa ilifika muda akaniambia magazine tunamaliza, nishamtumia ma samples ana approve ya iko fresh.
Kwa fresh.
Nichunge mwezi wa pili nda ku contact uzinitumie sasa kwa msanya nianze printing. Ilifika mwezi wa kwanza tarehe 20 hivi kompyuta ika scratch. Fuatilia fuatilia vizuri mambo, tatizo disk, hard drive inakufa. Sasa imagine magazine, pesa ushakula, magazine mwenye nane subiria mwezi wa pili mwanzoni, wewe mwezi wa kwanza mwishoni
Directly mwenye kazi anao korofi.
kitu kinakufa. Imagine sasa, afu hela ushakula kama dola kama 100 150 hivi ushakula tayari, mtu wa USA. Even though shamtumia masample no magazine yako ishaisha, but wakati anahitaji haipo ready.
Haipo.
Imagine changamoto vipi? Yani unakuwa obligé uanzie tena ile kazi upya, afu uende nao na speed kwa ikifika ile tarehe inahitajika iwe tayari, iwe imeshakamilika.
Uwe umesha kabisa.
Imagine changamoto unakutana nayo hapo. Mizi kusave, kukeep madata, unatakiwa uwe makini sana kukeep madata kwenye mambo ya kukeep data. No, hii kazi ni ya mtu fulani na inatakiwa ikeepiwe hivi. Ndio maana ukiona hivi wakati natumika vitu kama hard drive hazikosaki, maana hivi ndio vinatusaidia kukeep madata. Unamaliza kazi una keep sehemu fulani and unaendelea.
So bwana BM, nitaka kujua tena ni kipindi gani kabisa umefurahia kazi yako kwa sema kabisa hapa kwenye kazi yangu kabisa nimestand kabisa fresh kabisa. Yaani hapa naanza kujigamba kabisa.
Wow. Hiyo kipindi ilifika, na nisiwe muongo, ni kwa huu mwaka.
Yeah.
Ni kwa huu mwaka ndio nasema I say napenda, najivunia kwa graphic design.
Huu mwaka.
Najivunia kupambana yale ile miaka yote nilipambana hadi nifike leo. Najivunia sana. Maana nini ilituma nijivunie hivyo? Kuna kama competition mbili hivi na ya tatu niko najitayarisha ndaitumika leo. Kuna competition mbili za graphic design zenye niliwahi kuwina humu Malawi.
Yeah.
Niliwahi kuwina. Siwezi nikasema ilikuwa hela ngapi, but niliwahi kuwina na email yenyewe iko humu. Sema bwana mtangazaji, kama utojali, even email yenyewe nikuonyeshe, wananitumia no congratulations nini.
Basi tuoneshe tu, tuoneshe kwa sababu ya sababu si unajua watazamaji wanapenda kuona vitu.
Ya.
Yeah.
Yenyewe nataka nikutumike leo, yenyewe iko humu. Ilikuwa ni competition ya Malawi nzima. Na kwenye hiyo competition walilomba mtu design logo ya company fulani, una propose design watachoose.
Yeah. What I choose.
Tuli apply more than 99 designers. Mwiyo 99 designers wa Malawi tulipita 10.
10.
Na mwiyo 10 email yenyewe inasema iko hapo.
Eite yote. Okay, so now
Na bantu tutaenda ku second round, tuko 10 best entrant.
10 page, yeah, interest.
Kwenye round 2 tutafuatilia 1 2 3 4 1 2 vitu kama na deadline yenyewe hiyo hapo ya kusubmit vitu vyenyewe.
Okay. Okay, fine. Okay. So bwana BM, ningekuuliza swali lingine kama vile swali la uzushi fulani. Je, isho kutokea ukamfunza mtu yote kazi yako ya design hapa nchini kwetu Malawi, afu mahususi hapa kambini kwetu?
Yeah.
Kama mtu gani?
Sio mtu, watu.
Watu kama wangapi hivyo?
Wapo na hawapungui 20 hivi.
20.
Hawapungui 20.
Je, umewafunza kwa bure aidha wamelipia pesa?
Kwao niliwafunza wao ambao hawapo chini ya 20 kwa sasa nimewafunza kwa bure.
Kwa bure.
Na hakuna hata mmoja wao amewahi kulipa eti kiasi fulani cha pesa ili nimfunze, hapana. Wote walikuwa kwa bure. Maana najua mimi nilipopata ujuzi wangu nilipata kwa bure, kwa kujituma tu.
Kwa bure.
Maana ina maana gani? Even mimi nikitaka kushare ujuzi wangu ni mimi tu kujitolea, na mimi na share kwa bure. Siombi ule mtu kitu fulani, no, toa ile kidogo ya unité ya kura, no.
Je, hivi ikitokea siku mtu fulani anakuja na kwambia nahitaji niwe kama wewe, kwa gharama yoyote nitakulipa, utasema kitu gani?
Unahitaji uwe kama mimi.
Yeah.
Kivipi yani? Labda niulize hapo.
Yaani awe best design like you.
Kuna sacrifice moja tu ambayo na mimi nimetoa ili nifikie hapa nilipo.
Like moja.
Sacrifice ni moja tu. Hard work.
Hard work.
Basi.
Okay. Donc unasema
Hard work ndo yani kafara pekee niliyoitoa ili mimi nifikie hapa nilipo. Kama naweza nika-inspire mtu fulani, mtu fulani akiona kazi yangu anafurahia, mtu fulani akiona hiki anafurahia kutoka kwangu. Sacrifice niliyoifanya ni moja tu, hard work.
hard work. So bwana BM, according kwa kazi zako ambazo unaenda kuzifanya hapa kambini na the way mapibi watu wanakuposti sana, kazi zako zina trend mtandaoni. Kwa nini haujakuwa na ndoto ya kufanya ofisi kubwa? Au ofisi ipo sijui?
Hapo labda naweza nikasema kama jinsi Waswahili wanavyosema,
Yeah.
usicheze kabla ya mziki. Usicheze kabla ya mziki. Maana namaanisha nini hapo kusema kuna kitu fulani kinakuja na kinalenga swali yako ya ofisi.
Kinakuja swali langu.
Kuna kitu fulani kinakuja ni kikubwa zaidi, na sijawahi kufikiria kama kishawahi kuwa hapa kambini.
Yaani kitakuwa kitu ambacho kitakuwa specially au kitakuwa next level sijui nini.
Siwezi nikaita next level, but niseme itakuwa ni new level. Next level inamaanisha kuna level ilikuwepo afu unaenda ku next one, but hii ya kwangu ni new, maana haijawahi kuwa.
New level. Afu imezidi new level kuwa kambini.
Kuna kitu kinakuja itakuwa ni new level hapa kambini. Na ni
Yani nawaambia vijana wa expect kuwa kutakuwa maajira na watu watasimama vizuri kabisa kwenye kampuni yako.
neno naweza nikaacha kwa vijana wenzangu ni kwamba wawe tayari, na kila ambaye anajisikia iko inspired by me asiofu.
Wawe tayari.
Kitu kizuri kinakuja ambapo tutakaa sote pamoja tukaungana na tukapush kama vijana.
So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nadhani tumemsikia bwana BM the way alikuwa akielezea maisha yake ya graphic designer, na tunaenda kufika ukingoni kabisa. Hata tumsikie bwana BM, sijui unaweza kuwa na share out yoyote kuambia vijana wenzako hapa kambini, wakimbizi wenzako na watu ambao wanakufuatilia online kufuatana na TV yetu ya Alobo Vibes TV.
Yeah. Actually, labda niseme kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana kwa ujio wenu, na ilikuwa ni surprise kidogo. Ilikuwa ni surprise kidogo kuwaona hapa, maana somehow tuko famous but tunajificha sehemu fulani hivi ili tusitafutiwe sana na watu, but labda nishukuru kwanza tu mtazamaji kwa ujio wenu. Na cha kwanza, shout ya kwanza acha nitoe kwa Mwenyezi Mungu ambaye anazidi kutubariki na kutupatia nguvu ya kuendelea kutumika na kupambana zaidi. Hiyo ni ya kwanza. Na cha pili nitoe shukrani za dhati kwa industry yote ya graphic designers ambao wapo duniani kote, maana wanaendelea kutuinspire sisi ambao tuko chini, wao wako juu, maana hakuna aliye juu zaidi in graphic design. Kuna sehemu nafika na hujui hiki, mwingine anakuinspire hiki. Nitoe shout out kwao.
Yeah.
Na kwa tatu, na kwa umakini zaidi, labda nitoe shout out sana kwa mashabiki na kwa jamii yote ya Dzaleka ambao wanakwenda kupokea kazi yangu kila siku iendao kwa Mungu, wanaipokea na kuisamini na kuipenda. Ni msaada tosha sana kwangu, na ndio kinanipa moyo wa kuendelea na kufight na nisikate tamaa, maana wanapokea kazi zangu vizuri sana kuzipush mbele.
Okay. So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na sasa tunafika ukingoni kabisa. On the mic ulikuwa nami Mr. Paul Kevin and behind the camera ulikuwa na Stone Media. Tumekuwa tukifanya mahojiano matatu, mbili au tatu kufuatana na ndugu yetu bwana BM. So tunafika ukingoni, ningependa nikuambie kitu kimoja tu ndugu yangu mtazamaji, endelea kufuata na page zetu, ku like na comment na usabu ku subscribe na kugusa alama ya kengele, kwa sababu huwa wa kwanza kipindi tunapofanya update huwa kwanza kujipatia kitu kizuri. Shout out guys.